Okay, kama mnavyojua kama sasa hivi BSS wadhamini wakubwa sana ni StarTimes. Sasa hivi inaonekana live kabisa kupitia StarTimes na channel Swahili pale. So ukidondoka hapo pia unaweza kuona live kabisa mchakato ambao unaendelea. Vipaji viko vingi sana Mwanza. Niko na moja ya watu ambao ni watu wakubwa sana kupitia StarTimes. So ibidi tupige naye story tujue kile ambacho kimevutia wao kama wao kuingia kudhamini mchakato mzima wa BSS. Brother, mambo vipi?
Poa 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 kabisa.
Wema?
Kwema kabisa.
Bwana, sasa hivi naona season nyingine kabisa kwenye BSS. Nini ambacho kimewavutia? Kwa sababu mwaka jana walikuwa hawapo, lakini mwaka huu wamerudi tena. Nini ambacho kimewavutia kwamba okay, tuanze nao mwaka huu?
Sisi tukiwa kama watu ambao tunarusha maudhui ya kifamilia, ukizungumza family entertainment, kimojawapo lazima uzungumze BSS.
Okay. Yes. Yeah.
Kwa hiyo tulikaa chini tukawaza, tukafikiria, tukakaa pamoja, tukasema kwa nini tusirudishe BSS season 9 ili tukamilishe ile swala la kusema tunarudisha family entertainment ambayo ni BSS.
Okay. Okay. Bwana, imekaa vizuri sana mwanangu we. So kama ulikuwa ufahamu ni kwamba sasa hivi Family Entertainment inapatikana StarTimes, na StarTimes kwenyewe unaweza kupata wale washindi wote ambao wanapatikana kupitia Bongo Star Search, na tayari mchakato umeuona. Mchakato unauonaje? Japokuwa sio jaji.
Naona vipaji vipo especially kwa Mwanza tumeona vipaji vingi sana na tunachowasihi tu watu waendelee kuja kwenye auditions ambazo tunaendelea, tutaenda Arusha next week, itakuwa Jumamosi na Jumapili, na Dar es Salaam tutafanya kuanzia tarehe 12, 13 na 14 mwezi ujao.
Okay. Yes. Okay.
Kwa hiyo kama mtu ameshindwa Mwanza pia anaweza akajaribu tena Arusha au Dar es Salaam akaja. So
Bwana, noma sana. So mwanangu, kama ulishindwa Mwanza, usikadondoka pia Arusha ukaona kile ambacho wananchi ndio kifanya kule, na kipaji siku zote kinaongea. Kipaji hakikai ndani. Sasa mimi nakushauri tu, kama unaona kipaji kizuri sana, hebu drop, njoo hapa Lakaile Hotel kwa sababu mchakato bado unaendelea hapa. Na plan ni kuchukua watu wangapi?
Plan ni kuondoka na watu at least wasishuke chini ya 20, lakini sometimes kutokana na tunakosa watu wale cream kabisa waliofanya vizuri, tunaondoka na watu watano hadi 10, lakini plan kabisa tunaweza kuchukua hadi watu 20.
Bwana, kumbe ni Kitonga eh. Watu 10 kwa mkoa wa Mwanza. Mimi najua kabisa wanangu wako wengi sana. Sema inabidi ujipange pale kwa sababu mchakato bado unaendelea kama kawaida. Mimi najua kabisa kwamba hiyo 10 ikiwa vizuri sana kwenye 11 pale uwezo kaacha, si ndio? Mikoa iko ni michache sana. Nyie ndio wadhamini wakubwa pekee ambao mpo kwenye Bongo Star Search. Mnaonaje kuongeza mikoa kwa mchakato ambao unafuata tena?
Hili labda niliweke wazi. Sisi kama StarTimes tumeona fursa ya kuweza kurudisha BSS season 9, lakini pia tunatoa wigo kwa makampuni mengine makubwa na tunatoa nafasi waweze kudhamini ili tuweze kufika mikoa mingi zaidi.
Okay. Bana.
Unaona kwamba kwa sasa hivi tunaenda mikoa minne ikijumuisha ni Mwanza, Arusha, Mbeya na Dar es Salaam.
Na Dar es Salaam. Okay.
Lakini tunapenda tuende mikoa mingine, lakini kutokana na hili basi tulikuwa tunaona kwamba ni vyema pia makampuni mengine akatumia fursa hii ya kuweza kudhamini, na ambapo wao kwenye kudhamini hii ni faida kubwa, kwa sababu ukizungumza kingamuzi chenye wateja wengi Tanzania namba moja ni StarTimes ambao tuna wateja wengi sana.
Yes. Star Times. Ndio.
Kwa hiyo bado value added wanayo hapo. Kwa hiyo tunawaambia huu ni wakati wao pia kuweza kudhamini ili tuweze kufikia mikoa mingi.
Sema mimi naona kama kanda ya kati imewatenga hivi kwa sababu nikiangalia mikoa ina maana tuenda kikanda. Kanda ya ziwa tumedondoka Mwanza. Kanda ya kusini kule tumeondoka Mbeya, lakini kaskazini tuko Arusha. Kule kwa wenzetu ziwani baharini kule tuko Dar es Salaam. Hivi inakuwaje hapo katikati hapo? Unajua makao ya nchi hapo pale unajua. Kwa nini hapo katikati hapo kanda ya kati?
Sawa, lakini hao wanaweza wakaja Dar es Salaam. Ukizungumza hii mikoa sio midogo pia.
Yeah.
Ukizungumza mtu wa Mbeya, watu wa Iringa, wapi wote wanakuja Arusha, Moshi, Manyara wote wanakuja.
Yes. Ndio. Yes.
Kuzungumza Dar es Salaam, watu wa Dodoma, Morogoro wanaweza wakasogea pande hii. Kwa hiyo tumeangalia hilo wapi ambapo ni rahisi wao kufika.
Okay. Bwana, noma sana. Umeona ilivyokuwa eh? Na huu ni mchakato wa Mandela hapa hapa Mwanza. By that time ni kwamba tuko la Cairo Hotel na ni mchakato mzima BSS. Unaona bango linavyojionyesha BSS na StarTimes. Lakini sasa hivi naona StarTimes kuna ofa nyingi sana eh. Watu wanaweza kupata ofa vipi kupitia StarTimes?
Kwanza kabisa kuna nafasi ya upendeleo wale ambao wanataka ndugu zao au yeye mwenyewe ashiriki.
Okay.
Akiweza kulipia kifurushi chochote kile, anachotakiwa kufika kwenye ofisi zetu za StarTimes na ule muamala ambao umethibitika kwamba amelipa kifurushi chochote, basi yeye atapata golden number, ambayo golden number kama umeweza kuona leo watu walikuwa Sana na foleni ilikuwa kubwa sana.
Yes. Okay. Yes.
Kwa hiyo sasa yeye kitu ambacho atafaidika hatapanga mstari, moja kwa moja atakuwa mtu wa kwanza kufanyiwa auditions.
Da. Okay. Bwana
Kwa hiyo wakati majaji bado wana nguvu nguvu, wana moto, kwa hiyo inakuwa ni rahisi na yeye kuweza kufanikisha.
wana moto ule eh.
Lakini kwa wale ambao sio wateja wanatamani pia kuwa na kupata nafasi hiyo, pia tunamwambia anaweza kununua bidhaa zetu zote ambayo ikiwa digital TV, StarTimes digital TV zetu ambazo ni bei rahisi tu, ambao tuna inchi 55 milioni 1,600,000 ambao ni smart TV, unaona.
Okay. Right. Yes. Okay.
Alafu vile vile anaweza kanunua ving'amuzi vyetu. Kwa hiyo once akinunua kwa kupitia maduka yetu, akinunua kupitia maduka yetu, kwa hiyo ile receipt anaweza kampa ndugu yake ambaye anataka kushiriki, alafu vile vile watachukua information zake katika maduka yetu, alafu yeye atakuwa amepata pia golden number.
Oh. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni ofa ya pekee kubwa sana kwa wale wateja na ambao sio wateja StarTimes.
E bwana, noma sana. Ulikufahamu StarTimes inapatikana Rock City Mall pale, unaweza kudondoka pale. Floor ya kwanza kabisa, si ndio?
Yes, ground floor, ground floor kabisa.
Ah, okay. Ground floor unaweza kudondoka pale StarTimes ukaona kila ambacho wanetu wanacho. So drop pale kwa sababu zawadi bado ziko nyingi sana. Mwanza bwana, tubarikiwa vitu vingi sana. By that time niko hapa sasa hivi hapa la Cairo Hotel nikiangalia vipaji viko vingi sana, lakini mimi nafurahi sana kwa sababu StarTimes ndio wadhamini pekee ambao kwa mwaka huu wamedhamiria kurusha Bongo Star Search au vipi? Tuko na Kally TV. So unaweza kutoka maeneo yote ili kwa wanangu ambao bado hawajajua kama bwana mbona tujaona si fursa kupitia Bongo Star Search. Sasa wewe kama mtu ambaye unatokea StarTimes, hebu wasone basi washikaji zetu hapa.
Mi naambia fursa zipo. Unajua BSS haitoi tu vipaji, vile vile inakuza vipaji, kwa sababu kwenye Bongo Star Search unaweza kupata vipaji vingi sana na vile vile inakuwezesha.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana slogan ya mwaka huu nakwambia jiongeze, piga hatua, naona na Bongo Star Search.
Oh. Bwana
Kwa hiyo mi nawasihi vijana wenzangu wote mjitokeze. Inawezekana una kipaji chochote ambacho si lazima ikawa kuimba tu, njoo uonyeshe. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia nini cha kufanya. Hata ushauri unapewa kwenye Bongo Star Search, sio kwamba lazima ushinde. Ushauri tu unapewa, bwana wewe sasa hivi unaweza ukafanya kitu fulani, wewe endelea kufanya kitu fulani. Kwa hiyo
Bwana noma sana. Una kipaji, jiongeze au vipi? Kaa nayo hiyo mwanangu, si ndio? Na mchakato ni kwamba StarTimes pia wana channel nyingi nyingi sana sana sana. Ukiacha tuna hizi channel za entertainment, kumbuka kuna movie. Unaweza ukafaa kwenye movie pia, kwenye vichekesho unaweza ukafaa pia. So ni wewe ambaye unaweza kujiongeza ukadondoka hapa ukaona kipaji chako ambacho unacho, watu wakaona pia. Mimi ni Sema Tanzania, of course kwa kufuatilia Kally TV kupitia online kutoka Rock City Mwanza.